Unazunguka kwa wajumbe, unabeba watu, lakini mkoba. Maana kuta mwanaume mzima anabeba mkoba wa mwanamama. Kwani mkoba wanabeba nani wa kike? Sasa mwanaume mzima anabeba mkoba wa kike. Kanuni. Kwa mfano, kanuni inasema vikao vitachuja baada ya kura za maoni. Hata kama utashinda bado vikao nini vitakujadili. Una uhakika gani wewe ukiongoza kura za maoni kikao kitakupitisha? Una uhakika gani? Mlao mtu anapitishwa bila kikao, kwamba wewe shinda kura za maoni, umeshakuwa mgombea, peleka jina lako kwenye tume, tayari wewe mgombea. Mleo kusikia hilo. Hali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, ndilo linalopasua CCM makundi makundi. CCM inapasuka makundi makundi, kisa watiania wanaotaka kugombea kwenye nafasi wanapasua chama, wanaigawa chama. Jamani, nitasisitiza sana, uongozi sio bidhaa kwamba utanunua na kuuza. Uongozi, narudia, sio bidhaa ukajiona una mafedha ukajaza kwenye mifuko ukasema mimi nakwenda kununua uongozi ndani ya CCM. Nani kasema uongozi ni bidhaa unanunuliwa? Na wewe mpiga kura kama ni mjumbe, nani kakuambia kwamba uongozi unauzwa? Nani? Kwamba jamani, usiponipa hela sikuuzii uongozi. Sio maana yake kura. Halafu sasa hivi sio kununua na kuuza. Imefika wakati inakuwa kama mnada. Mgombea A katoa 50,000, mgombea B anasema natoa laki. Mgombea C kasema wewe katoa laki, mimi natoa 200,000. Si mnada huo? Uongozi umekuwa mnada. Unanadiwa tu, unawekwa hapa, labda hii peni inanadiwa. Haya jamani, tunauza uongozi. 100,000, 200,000, 300,000, 500,000, chukua uongozi. Mnada. Ndiko tulipofika jamani, naogopa nyinyi wote viongozi. Haya, anayesema uongo asimame hapa asema MNEC unaosema haya ni uongo, niko tayari kukosolewa. Asimame hapa, natoa fursa sasa hivi, asimame mtu yoyote hapa aseme MNEC unachokiongoa ongea hicho ni uongo. Wewe unafikiri unajitengenezea, kumbe unapasua chama. Na ukishapasua chama, maana yake viongozi, unajua katika hulka ya kiubinadamu, binadamu tuna vinyongo lipi? Hata kama wewe kada kiasi gani wa CCM, ikitokea mtu kakukera utanuna tu. Wewe kuna kikundi umekijeruhi, kilikuwa kikundi cha A ukakijeruhi, umefika uchaguzi mkuu wamenuna, wenzio wanahangaika kutafuta kura, nyinyi mmenuna, tunapata kura tena. Kibaya zaidi, wengine sio kwamba hawakipigii, wanapigia kura upinzani, wengine wananuna, wanabaki majumbani. Majeraha tulipata wanabaki nyumbani, sipige hata kura, kwa sababu yule mgombea alioletwa na Chama cha Mapinduzi haikuwa chaguo lao wana CCM. Halafu tunawafuata hao, tunakwenda kuwaambia mpigeni kura, msiangalie mtu, angalieni chama. Chama wenyewe mmetuletea mtu ambaye sisi hatumtaki, alafu tunasema tuangalie chama, inakuwaje? Uone mtihani. Wananuna watu. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, nilikueleza pale ndani, nimeshiriki chaguzi za vyama vingi katika manispaa yetu ya Iringa. Tulikuwa na chaguzi tano. CCM tulipigwa Chaguzi tatu, 95, 2010 na 2015. Mnakwenda mnahesabu kura za rais na kura za mbunge wa jimbo, unakuta rais amepata kura nyingi kuliko mbunge wao wa CCM. Mpaka unajiuliza hizi kura laiti hao wananchi wangempa mbunge leo tusingeanguka jimbo hili kabisa. Bila kumbuka 95 ndio uchaguzi wa kwanza, alikuwa marehemu Mkapa na CCM alikuwa mgombea Hasikiti. Tukapigwa. Tulipoenda kwenye takwimu tukakuta Mkapa akapata kura nyingi kuliko Hasikiti. Maanake watu walikuwa wanaenda wanampa kura rais wa CCM na mbunge wa upinzani, maanake hawakumtaka yeye. Hali kadhalika 2010 Kikwete alipata kura nyingi kuliko mbunge wake. Tukasema laiti hawa wangempa kura mbunge huyu na sisi tufanye CCM tungechukua. Hii inaashiria nini? Inaonyesha nini? Ni wana CCM ndio waliomkataa yule mbunge. Kweli wewe kama sio mwana CCM utampa mbunge rais wa CCM? Kwa hiyo kuna wana CCM kabisa wengine mpaka tuliwabaini, tuliwajua kabisa walikuwa na hawataki mgombea wa nini? Wa CCM. Sasa hii mtafarakano hii ndio inaleta shida baadaye. Kwa kweli mimi naombieni ndugu zangu viongozi wenzangu, tunapata shida baadaye kwenye chaguzi kwa sababu maandalizi yanakuwa yaani tumejivuruga wenyewe. Tutasajili wanachama, tutakuwa na wanachama, tutahangaika, tutajenga ofisi za kata, tutajiimarisha. Umeleta mgombea ovyo, kazi yote bure. Mmehangaika na mwenyekiti wa kata maskini, mnahangaika. Baba, ni wengine mmetuletea mgombea kubaliki jamani. Tunahangaika kwenye vilabu vya pombe huko, kwenye misikiti, makanisani, hapo mgombea huyo hatumtaki. Huyu kapita kwa rushwa. Nyinyi mmepitisha kwa sababu mmetoa fedha. Ndio maana tukawa na nini? Na kanuni hii. Hii kanuni wakati mwingine ndio inakuwa mkasi kisu, hata utoe mabilioni. Hii kanuni ndio inaongoza kupata mgombea, hakuna kingine. Labda sijui chama huko wabadilishe mambo mengine. Kwa hiyo hili naliongelea kwa dhati kabisa, ndugu zangu, tuhakikishe tunapata wagombea ambao sisi tuko wangapi? Mwenye sisi tuko mia na ngapi? Sio wapiga kura katibu wa wilaya ya Mufindi, wananchi wanaweza kuwa wangapi? Kwa kubaki sio waliojiandikisha.